Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Tunaendelea na kipindi cha Juma Kuu. Juma Kuu ni juma ambalo Wakristo popote pale duniani tunatafakari na kuzama katika wazo kuu la Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu ambayo inatupeleka moja kwa moja mpaka siku ya Pasaka ambayo ni Dominika. Kumbe popote pale duniani tuna tafakari juu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, Libe TZ Learning Desk. Subscribe. Tuko mubashara YouTube na Facebook moja kwa moja. Kwa hiyo basi, siku ya Alhamisi katika Juma Kuu, kadiri ya mapokeo ya zamani ya kanisa, siku ya leo hairuhusiwi kusali misa yote bila watu. Maana yake siku ya leo inatengwa kwa ajili ya kutafakari mafumbo hayo ya Kikristo, ambamo kwa Alhamisi Kuu kimsingi na kadiri ya mama kanisa anavyofundisha ni kwamba Alhamisi Kuu tunatafakari kwanza kabisa siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ni wazi. Halafu aliweka pia au alizindua sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Manake hakuna padre, hakuna Ekaristi Takatifu. Hakuna Ekaristi Takatifu, hakuna padre. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaendana au vinategemeana. Kwa hiyo hakuna padre, hakuna misa. Hakuna misa, hakuna padre. Na mama kanisa miaka yote na karne zote au kanisa limeendelea likifundisha kwamba Alhamisi Kuu pia Bwana wetu Yesu Kristo anazindua na kusisitiza zaidi juu ya amri kuu ya mapendo. Na amri kuu ya mapendo inaratibishwa, inarahisishwa, si kurahisishwa lakini inafupishwa ili watu waweze kufahamu kwamba si amri tu ya mapendo ile ya nje, bali ni amri ile inayotoka moyoni. Kwa hiyo Alhamisi Kuu tunazamishwa katika wazo hilo. Kwanza Bwana wetu Yesu Kristo anazindua sakramenti ya upadrisho au daraja takatifu ya upadre. Alafu pili, Bwana wetu Yesu Kristo anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na hapo tungesema ni misa ya pekee ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaizindua. Tungesema ni kilele cha utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tungesema ndio misa ya pekee ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaadhimisha na anatuambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kumbe Wakristo wenzangu, kwa namna pekee Wakristo wa Katoliki na hata wasiokuwa Katoliki, hata wasioamini katika Ukristo, hayo mambo ni lazima tuyafahamu. Tuyafahamu kinaga ubaga. Yesu Kristo anasisitiza pia katika amri ya mapendo. Si mapendo tu ya kupendana, ni mapendo yenye gharama. Yeye mwenyewe anatupenda kupita upeo, yani kupita kiwango cha kuhesabu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anapozindua amri ya mapendo na kwa kweli kimsingi anaondoa ule ukale au wa agano la kale ambapo mafundisho yalibaki yamegubikwa tu nje nje. Kwa hiyo mpende Mungu Bwana Mungu wako ile kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote. Na wana wa Israeli kwa ngebe zao walikuwa wakijidai, wakijinasibu, wakisema ni nani kama Mungu wetu? Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 tunaona namna ambavyo Wana wa Israeli walisisitizwa kumpenda Mungu. Si kumpenda Mungu tu alafu kujirani mambo yamegoma, ni kumpenda Mungu na jirani kwa pamoja. Ndiyo maana Yesu Kristo anasisitiza na kuweka wazi kwamba mpende Mungu wako na jirani yako kama unavyojipenda. Kwa hiyo siku hii ya Alhamisi Kuu ni misa ambayo wote watakaosali, tutakaosali, tutashuhudia pia matukio mbalimbali. Kwanza tutaona katika misa hiyo takatifu mababa mapadre na maaskofu watakaoadhimisha misa hiyo takatifu tutawaosha miguu waamini, tutawaosha miguu waamini ikiwa ni ishara ya utumishi, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anasema kama mlivyoona nilivyowafanyia hivi, nanyi muendelee kutendeana hivyo. Kwa hiyo Alhamisi Kuu inatupatia ujumbe huo. Ekaristi Takatifu inazinduliwa, daraja takatifu ya upadre linasimikwa, na zaidi ya yote amri ya mapendo inasisitizwa. Na katika antifona ya kuingia tutasoma kwamba Yesu Kristo, au tutaimba kwamba Yesu Kristo ametufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake utukufu na ukuu. Alhamisi Kuu hiyo. Sasa hiyo Alhamisi Kuu katika karamu ya Bwana, hii misa inafanywa jioni kadiri ya taratibu na mapokeo ya kikanisa, kwamba misa katika karamu ya Bwana huadhimisha katika saa za jioni, wakati ufaao zaidi, ili ihudhuriwe na jumuiya nzima ya waamini wote wa mahali hapo, pamoja na makuhani na watumishi wote. Kila mmoja mwenye kutimiza jukumu lake anatimiza kwa nafasi yake. Zaidi ya yote, tunaambiwa makuhani wote huweza kuadhimisha kwa pamoja misa hii hata kama wamekwisha adhimisha siku ya leo, pamoja na askofu misa ya Krisma, na ikiwa wanatakiwa kuadhimisha leo misa nyingine kwa manufaa ya waamini. Kwa sababu ya busara za kichungaji, basi mapadri huweza kutawanyika ili waweze kuwafikia wale wote ambao basi huenda kwa namna fulani hawajapata misa kwa siku kadhaa. Hii ndio tunaita sababu za kichungaji. Kwa hiyo mapadri hatuwezi tukasali mapadri 10, 20 altare moja huku vigango vingine bado vinahitaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu ili uweze kupata taarifa zetu za kwanza kabisa juu ya masomo na mafundisho juu ya Juma Kuu ambalo ni Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na mwisho tunaingizwa katika Dominika ya Pasaka, ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo kwa ajili ya sababu kubwa ya kichungaji, askofu au mkuu wa mahali aweza kuruhusu misa nyingine katika kanisa au kikanisa. Hapa sasa baba paroko wa parokia mahalia kwa busara zake za kichungaji naye ana mamlaka ya kutawanya misa kwa sababu ya hitaji la kwa manufaa ya Wakristo. Kwa hiyo mapadri watawanyike, tusibaki tumekusanyana tu sehemu moja. Tutatawanyika tuwapatie huduma Wakristo, na wengine yamkini wana miezi miwili mitatu hawajapata misa. Kwa hiyo hatuwezi tukabaki tu tumejishikamanisha sehemu moja, huku waamini ama jamii ya Wakristo wanahitaji huduma. Subscribe, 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 bonyeza hicho kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafundisho haya mubashara. Ni mafundisho mubashara moja kwa moja kabisa hapa kwenye peji yangu ya Facebook na YouTube. Kwa hiyo basi, aidha katika shida kubwa anaweza hata kuruhusu misa iadhimishe kwenye saa za asubuhi, lakini kwa ajili ya waamini wale tu ambao hawataweza kwa namna yoyote ili kuhudhuria misa ya jioni, lakini kuwepo na tahadhari ili maadhimisho haya yasifanywe kwa ajili ya watu binafsi au vikundi maalum vya watoto, wala yasiwe yanapunguza umuhimu wa misa takatifu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, moja kwa moja mubashara katika ukurasa wangu wa Facebook na YouTube, ni kwamba Ukatoliki wetu hapa ndipo unapojidhihirisha, hapa ndipo utakapojua tofauti ya madhehebu na kanisa hili moja takatifu Katoliki la Mitume. Kuna mambo mengi ambayo yatafanyika ambayo yanafanya upekee wa Ukatoliki. Hapa ndipo Mkatoliki ataona kabisa wazi kwamba yeye kweli katika maadhimisho na liturujia mbalimbali ni tofauti kabisa na madhehebu haya mengine. Wakati kanisa Katoliki likitafakari, likizamishwa na mawazo ya Juma Kuu, madhehebu mengine sasa hivi wanapiga sebene. Huo ndio tofauti wako, wanapiga masebene, wanapiga miziki kama kina Pepe Kalle, kama kina Koffi Olomide. Sisi hapa Wakatoliki ndipo Ukatoliki wetu pekee wa Katoliki unapojidhihirisha. Hapa ndio utaona tofauti sasa, sababu wakati mwingine sitaki kwenda mbali sana juu ya imani ya wengine, lakini imani Katoliki na liturujia ya kanisa Katoliki, hapa ndipo utakapoona ni wazi tuna tofauti kubwa sana, lakini upekee na unyamavu wa kanisa moja takatifu Katoliki utajidhihirisha katika maadhimisho ya sherehe hizi. Aha. Tunaambiwa kwamba ama tunasoma mwongozo wa Mama Kanisa kwamba komunyo takatifu inaweza kugawiwa kwa waamini wakati wa misa tu, lakini wagonjwa waweza kupelekewa saa yoyote ya siku. Aha. Ndio, asante sana. Okay. Ibada za mwanzo na liturujia ya neno. Altare ipambwe kwa maua, lakini kwa kiasi kinacholingana na tabia ya siku hii. Tabernaklo iwe tupu kabisa, hostia nyingi zigeuzwe katika misa hii kwa ajili ya komunyo ya makleri na walei kwa siku ya leo na kesho. Antifona ya kuingia kwa faida ya wanakwaya wa kanisa moja takatifu Katoliki. Antifona ya kuingia ni kwamba lakini sisi yatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuko wetu, nasi tumeokolewa na kusalimishwa naye. Utukufu, tutaimba utukufu. Utukufu husemwa sababu utukufu, siku ambapo Yesu Kristo amezindua sakramenti hizo mbili, sakramenti ya upadre, daraja takatifu ya upadre. Bwana wetu Yesu Kristo amezindua na kuturithisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo kila tunaposali misa takatifu, kila tunaposhiriki maadhimisho matakatifu, tunashiriki moja kwa moja ule uhalisia wa misa takatifu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliiadhimisha. Asante sana. Asante kwa mafundisho mazuri yaliyofika kwa siku muhimu. Barikiwa sana Father. Asante sana Happy Nkoko na Johnny Maja, asante sana mwanamuziki Johnny Maja. Okay. Aha. Kwa hiyo wimbo ukiisha kumalizika, kengele nazo hunyamaa mpaka kesha la Pasaka, isipokuwa kama askofu wa jimbo ameagiza vinginevyo kwa sababu ya kufaa. Hali kadhalika wakati huo huo kinanda au ala nyingine za muziki zitumike ili kutegemeza wimbo tu. Ndio maana wakati huu tunasema kwamba vyombo vya muziki vitalazimika kutumika tu ikiwa kwa kweli kama visipopigwa wanakwaya watapata tabu sana katika uimbaji.
Kolekta ni ile sala ambayo padre au baba askofu ama tuseme mwadhimishaji mkuu wa misa takatifu, awe padre ama askofu, atasali baada ya kutubu, kuungama dhambi zetu, tuseme kutubu dhambi zetu na kuimba Bwana uturumie. Atasema na utukufu. Atasema, E Mungu, tumekusanyika ili kuadhimisha karamu takatifu sana ambamo mwanao kabla ya kutolewa afe alilikabidhi kanisa kwa karne zote sadaka mpya na karamu ya upendo wake. Tunakuomba utujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Kwa hiyo masomo yenyewe yanatuzamisha yale makuu ambayo Mwenyezi Mungu aliwatendea wana wa Israeli. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8 na aya ya 11 hadi ya 14. Tunasoma: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya uraji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwisho ule ule ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mboga zenye uchungu. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana na mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoingia nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu anawatokea wana wa Israeli, na katika Agano Jipya anakumbusha kwamba utimilifu wa sikukuu yenyewe utafanywa na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kitasa cha ufunuo. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye ukamilifu wa unabii, ndiye anakamilisha shughuli zote za manabii, Zaburi na Torati. Tukumbuke Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kukamilisha yote, na hivi hatutapata ufunuo mwingine. Kinachobaki ni utekelezaji wa kuisaka mbingu mimi na wewe. Somo la pili katika maadhimisho haya ya Alhamisi Kuu katika karamu ya Bwana linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 ya 23 hadi ya 26, kwamba kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kuinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mtume Paulo anaonesha moja kwa moja namna ambavyo tunapaswa kuendelea kusali kila Dominika na kila asubuhi kadiri ya fursa zetu, na kwa kweli adhimisho la Kipasaka linaadhimishwa kila siku. Kwa hiyo tunapoadhimisha misa takatifu tunarudia ile Pasaka ya Bwana. Ndio maana kiteolojia tunasema kwa maadhimisho ya Ekaristi Takatifu tunakumbuka mateso, kifo na ufufuko. Ndio maana tunasema fumbo la imani. Vitikizano vya siku za nyuma kabla ya maelekezo ya Baraza la Maaskofu Tanzania, basi tulikuwa tunaimba tutangaze fumbo la imani. Basi Baraza la Maaskofu limeshaondoa utaratibu huo au kitikizano hicho, tunataja tunasali kama yalivyoandikwa. Basi tunaweza tukajibu kwa kadiri ya maelekezo ya misale ya altare. Kwa hiyo Paulo anaeleza kwamba kinagaubaga kwamba tunapopokea mkate ule tunauona kwa macho yetu baada ya mageuzi ni mwili wa Yesu Kristo, na kikombe tunachokiona tunakiona kwa macho yetu yenye mipaka kwamba ni divai, lakini baada ya mageuzi maumbo hayo ya mkate unakuwa mwili wa Kristo halisi kabisa, na divai ile kwa macho yetu yenye udhaifu yanaona ni divai, lakini imani yetu inasema zaidi kwamba ile ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Katika Injili takatifu tunasoma kutoka Mwinjili Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea ninyi? Mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu nanyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtendee vivyo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Basi katika Injili takatifu Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tuweze kufanya toba ya kweli. Tena toba si nusu nusu, toba ya kweli. Na hivi Petro anataka kutoa udhuru. Si udhuru moja kwa moja, lakini Petro anadai mengi zaidi. Petro kama mwanafunzi wa Yesu anataka kumfundisha Bwana wetu Yesu Kristo kazi. Huenda mimi na wewe tukataka ama tukajifanya wajuaji zaidi hata ya yule aliyetuumba. Wakati mwingine tukajikuta ni kama tunamkosoa Mwenyezi Mungu kwa matendo yetu, maneno yetu, masikitiko yetu. Na zaidi ya yote katika maisha yetu kuna vitu vingi vya kukwepa. Kuna kitu kimoja wanasaikolojia wanasema, usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma kwa sababu nyuma kuna watu wengi wasiopenda mafanikio yako. Usigeuke nyuma kwa sababu wapo watu wanaochukizwa kwa uwepo wako. Usigeuke nyuma kwa sababu si wote watakao kuelewa. Usigeuke nyuma kwa sababu si wote wanaofurahia unavyoenda. Usigeuke nyuma kwa sababu si kila mmoja atakuelewa. Usigeuke nyuma kwa sababu wakati mwingine kila mmoja atakuelewa kwa kadiri ya mkao wake. Kuna msemo mmoja wa Kilatini unasema quid quid recipitur recipientis recipitur, admodum recipientis recipitur, quid quid recipitur admodum recipientis recipitur, kwamba kila mmoja anaelewa kadiri ya mafiko na fikra zake. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo anafundisha fundisho ambalo Petro hajui alitendalo. Petro anauliza, Bwana, basi kama ni hivi basi unisafishe na kichwa na mwili wangu mzima. Lakini Yesu Kristo anasema miguu inatosha tu. Na kiteolojia tunaweza tukasema miguu ina mchango mkubwa katika kwenda katika kuvuruga labda tuseme amri za Mungu, kutenda mabaya. Miguu inakupeleka kama gearbox katika kutenda dhambi. Miguu ina nafasi kubwa sana unapotaka kufanya kitu. Moyo, macho yanaona, moyo unasema, halafu na miguu inatekeleza katika mambo hayo. Kwa hiyo Alhamisi Kuu hii inaendana na huduma. Huduma ni kipindi ambacho hata mziki usilie, hata mziki usilie katika tuseme katika vyumba vyetu, katika nyumba zetu. Na Ijumaa usiseme kabisa Ijumaa inakuwa very dull, very dull, inakuwa iko tuseme extremely silent, ukimya, yani unyamavu wa pekee. Na wakati mwingine mpaka hata Pokea Ijumaa Kuu. Sasa ni siku ambayo labda iwe simu ya dharura, tuseme ya muhimu, ni siku ambayo unazamishwa katika wazo la fikra la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea kutazama kipindi cha pili. Kipindi cha pili tutaelekezea moyo wetu, akili yetu na mafundisho yetu katika siku ya Ijumaa Kuu. Hii ni Alhamisi Kuu tuko tunaelezea. Mungu atubariki sote katika yote na mzidi kuneemeka na kufarijika katika yote. Na zaidi ya yote, Yesu wa Ekaristi atakayebaki atabaki kwa ajili ya kuabudiwa. Tutafanya kitu kinachoitwa perpetual adoration. Tutamwabudu Yesu wa Ekaristi takatifu kulingana na wakati. Watu watapangiwa, jumuiya mbalimbali zitapangiwa, wengine watakesha, watakuwa na mkesha leo, basi yote inaruhusiwa. Ni kipindi ambacho tutaimba binadamu inama kichwa umwabudu. Safi sana. Tuinamishe vichwa tumwabudu Yesu. Hapa yupo ajapo kufa. Sasa anajificha Yesu Kristo. Ndio teolojia ya kufunika misalaba na sanamu, kwamba Yesu Kristo muda huu Alhamisi Kuu anaingia katika kipindi anachokiona, anaona mateso yanayokuja mbele, na tunaambiwa mateso ya Yesu aliyoyapata ilikuwa funga kazi. Yeye mwenyewe kwa kiaona anazimia Yesu aliye Mungu na mtu kwa pamoja. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atuimarishe zaidi ili tuweze kusherehekea, si kusherehekea tu, lakini kujiandaa vema kabisa katika maadhimisho hayo ya Juma Kuu. Baada hapo tutaingia katika kipindi cha Juma Kuu, katika maana kwamba Ijumaa Kuu. Kwa hiyo ndio vipindi hivi vinavyoitwa vipindi vya nguvu. Na katika maadhimisho hayo matakatifu, Ekaristi Takatifu nimesema kwamba itahamishwa, na hapo Wakristo wataendelea kumwabudu Yesu wa Ekaristi kadiri ya fursa, kadiri ya wakati, kadiri ya muda. Maandamano, kuhamisha sakramenti takatifu. Kwa hiyo kisha kusema sala baada ya komunyo, kuhani anasimama ya altare na kutia ubani chetezo na kuibariki, halafu anapiga magoti na kuifukiza mara tatu sakramenti takatifu. Kisha anavaa kitambaa cha mabegani, humerale inaitwa au humero, cha rangi nyeupe. Anasimama na kutoa siborio na kuifunika kwa ncha za kitambaa. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao maadhimisho ya Alhamisi Kuu yatakavyofanyika. Maandamano yanaanza ya kusindikiza sakramenti takatifu pamoja na mishumaa na ubani kanisani mpaka mahali itakapowekwa palipoandaliwa pembeni mwa kanisa hilo, au katika kikanisa fulani kilichopambwa vizuri. Anatangulia mtumishi mlei aliyeshika msalaba kati ya wawili wengine wenye kushika mishumaa iwakayo. Kwa hiyo ni hivyo basi, nikutakie kila jema. Wanasema mwanzo ama mwisho wa kipindi kimoja ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo tunaitazamia sasa Ijumaa Kuu. Usiende mbali, baki nami.